Mos.
Jumamosi Simba Day, Simba akiondoka na chuma mbili, clean sheet ikipatikana.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa mara ya kwanza tunaona Simba wakiweka soka safi kuanzia chini, katikati, ila juu kidogo bado Fadlu anatakiwa aendelee kunoa watu. Na kitu ambacho nimejaribu kukiangalia ni Simba tukiona kwa muda mrefu sana, na ilikuwa mafichoni kwa maana mechi zake zilikuwa zionyeshi, kwa tulikuwa tupati ladha kuona jinsi gani wanacheza, maandalizi yao yalikuwaje na mchezo wao unakuwaje. Lakini kitu ambacho nimekuja kukinotice ni tofauti ya Simba hii niliyoiona juzi ambayo ndo ameanza nayo kocha mpya na nyingine hii kidogo kwenye kutengeneza mashambulizi imekuwa iko down tofauti na zile Simba nyingine. Labda tumpe nafasi mwalimu, lakini Simba hii pia kwenye kujilinda imekuwa iko vizuri zaidi tofauti na zile ambazo tumeziona awali mpaka ambayo inamaliza msimu. Kwa hiyo hiyo ni credit, na unaona mwalimu anaanza vizuri kuitengeneza kuanzia nyuma, katikati, mwisho wa siku akija kumalizia pale mbele, basi ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Hebu rudia tena, unasema Simba hii umeiona
Ya nyuma mwalimu kaanza kuisuka vizuri, katikati wako vizuri, build up wako vizuri, lakini kufika mbele kidogo wamekuwa wako slow.
build up. Si ndio mwalimu, si ndio maana ndio kazi yake sasa anaanza kuisuka, na ameanza kuisukia kutokea nyuma.
Yes, na ndio maana nimesema na mwalimu yoyote duniani wanaanzaga hivyo.
Anaanzia Safi kabisa.
Kwa hiyo unaona kabisa uelekeo na mwanga wa Simba mpya ukionekana, na hiyo kuthibitisha, angalia hata nafasi ambazo Simba ametengeneza katika mchezo huo ni nafasi tatu. Yes, nafasi tatu na nafasi kubwa mbili wakizipoteza moja, wakizipoteza mbili, na angalia hata magoli ambayo wamefunga yote ni magoli nje ya 18, moja mpira wa kutenga, mwingine ni ilikuwa uwezo kusema ni nafasi, ilikuwa ni play, yani open play ya kawaida, mtu akabadilisha na mchezo ule kuwa nafasi na kufunga, lakini ingewezekana kupiga pasi na mengine yakaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hata magoli waliofunga ni ile miwa ya mbali ambayo sasa kipa ilikuwa ni kazi yake kuifanya kwa uzuri, lakini tuwasifie wafungaji.
Ndio.
Lakini ukija kwenye attempts ambazo Simba walizifanya katika mchezo huo, wamejaribu mara 8, katika majaribio 8, majaribio mawili yakawa magoli, wakati APR wao ukijaribu mara 6 bila mafanikio, lakini shot on target zilikuwa 3 kwa Simba, 2 zikambani, shot on target 2 kwa upande wa APR na kupata goli. Mashuti ambayo hayakulenga goli ni mashuti 5 kwa upande wa Simba, wakati APR ni mashuti 4. Lakini kwenye upande wa na pasi zilizopigwa, Simba walipiga pasi 549 zilizofika na wakipoteza mpira mara 45 tu katika dakika 90 hizo, wakati APR wao wakipiga pasi 236 na mipira 43 ikipotea. Na katika pasi hizi nilijaribu kuzicategorize kuona ni aina gani ambayo Fadlu mpira, aina gani ya pasi ambazo wanapenda kuzitumia katika mchezo wake au katika mfumo wake. Kwa sababu wanamiliki sana mpira, Simba walipiga pasi ambazo pasi back pass, yani kwamba mmeshashindwa kwenda mbele mnaamua kurudi nyuma, walipiga pasi 171, lakini pasi square pass ambazo ni kulia kushoto zilikuwa pasi 224, lakini pasi za kwenda mbele sasa kwenda kulitafuta goli zilikuwa pasi 150, na mipira mirefu long balls zilikuwa 14, lakini miguso ndani ya 18 ya mpinzani touches zilikuwa 13.
Ndio. We bwana we. Long balls zile. Touch zile. Ndio. We bwana we.
Unaweza ukaona dakika 90 touches 13, maana yake walikuwa hawaingii sana kwenye box la mpinzani na kugusa mpira mara nyingi ndani ya box la mpinzani, lakini kuanzia katikati kuelekea karibu na final third zimepigwa pasi nyingi sana, square pass zilikuwa nyingi sana, forward pass, lakini unaona jamaa walikuwa wengi wako nyuma wana block vizuri.
We bwana we. We bwana wewe.
Kwa hiyo option ilikuwa ni back pass, square pass, kwenda mbele kidogo ilikuwa ni ngumu, japo kutoka nyuma kwenda mbele forward pass zilikuwa ni nzuri. Unaona kuna passes zina break mistari na watu wanaendelea. Lakini ukija kwenye interception au kuharibu mipango, Simba walifanya mara 24 dhidi ya 25 za APR. Kwa hiyo hata kwenye kuzuia pia kila timu ilijitahidi kuharibu mipango ya mwenzake. Lakini kwenye mipambano ya mpira ya juu na ya chini kwa pamoja, Simba walishinda mipambano 27, wakati APR wao wakishinda mipambano 23. Pia hawakuwa mbali sana kwenye hilo eneo, walikuwa wanapishana kwenye kunani mipira. Lakini kwenye kuondoa hatari, Simba waliondoa hatari 18 zisifikie eneo lao. Lakini kwa upande wa APR hatari 25, cross pia hazikuwa nyingi sana kwenye ile mchezo, cross 4 kwa 3, na save ilikuwa goli moja tu kwa upande wa golikipa wa Simba yule Kamara. Kuna save moja alifanya, muo ulikuwa umekaa vizuri, lakini kulikuwa hakuna michomo mingi sana golini. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo tumeona jinsi gani ambavyo Simba walicheza ule mchezo, aina za pasi nyingi walizopiga, back pass zilikuwepo za kutosha, square pass zilikuwepo, forward pass zilikuwepo, lakini kufika kwenye final third ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana hata magoli yamepatikana nje ya 18, miguso ilikuwa michache, na kidogo watu ambao walikuwa wana operate pale mbele, unamuona Mukwala pamoja na Joshua Mutale, kidogo ndio walikuwa unaona wana zile movement.